Kazi ya Roho Mtakatifu ni kazi kubwa sana ndani ya maisha ya mwanadamu, na tunachokiomba siku ya leo ni kwamba Mungu, kwa uwezo wako na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, utusaidie kuielewa kazi ya Roho Mtakatifu ndani ya maisha ya Mkristo, ili tuweze kukukumbatia na kuikumbatia Injili na kumkumbatia Kristo ambaye anayetupa uzima wa milele, kwa uwezo wa jina lako Yesu. Amina. Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa kwanza hadi wa pili unatufunza mambo mawili kuhusu kazi ya Roho Mtakatifu. Mungu aliziumba dunia hapo mwanzo, nayo nchi ilikuwa ukiwa. Nchi ilikuwa ukiwa, yani nchi ilikuwa haina umbo, tena utupu, void kwa lugha ya Kimombo. Nchi ilikuwa tupu na ilikuwa ukiwa, vitu viwili. Ilikuwa haina umbo na ilikuwa hamna kitu kabisa, tupu. Na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Sasa Roho wa Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Kwa hivyo tunaona vitu viwili hapa: ukiwa wa dunia na utupu wa dunia. Na tunaona roho. Kwa lugha ya Kiebrania roho inaitwa ruha. Ruha Kiebrania, yani roho. Na hii ruha, na ukiangalia vizuri, hata kama unavyoisema roho, panakuwa ni kama unasukuma pumzi, roho, unasukuma hewa, ruha, roho. Na hii roho wa Mungu kazi yake ni kuleta umbo mahali ambapo hakuna umbo, na kuleta na kujaza mahali ambapo ni patupu. Ndiyo kazi ya hii Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu analeta maisha, maisha ya milele. Roho Mtakatifu analeta form ambapo palikuwa ukiwa, formless. Kazi ya hii ya huyu roho, ya huyu ruha ni kuleta umbo mahali ambapo pana ukiwa, na kuleta na kujaza mahali ambapo pana utupu. Tukisoma katika kitabu tena cha Mwanzo sura ya pili, tunaona ya kwamba Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi na akampulizia puani pumzi, ruha, roho ya uhai. Kwa hivyo kazi ya Roho Mtakatifu ni kuleta uhai na kuleta pumzi. Katika kitabu cha Hesabu sura yake ya 27 na mstari wa 16 anasema Bwana Mungu wa roho za mwenye mwili wote. Kwa hivyo roho wa Bwana ndiye anayetuma mwili wa mwanadamu uishi. Na Ayubu anasema, kwa kuwa uhai wangu ukali mzima ndani yangu, kwa kuwa ningali hai na roho ya Mungu hii katika pua yangu. Kinachosababisha mimi Ayubu nikuwe hai mzima ni kwa sababu ruha, ni kwa sababu roho ya Mungu bado ingali puani mwangu. Kwa hivyo kazi ya Roho Mtakatifu ni kujaza mahali ambapo pana ukiwa na kujaza mahali ambapo pana utupu. Na ndio kazi ya Roho Mtakatifu ndani ya maisha yetu. Kabla tujamjua Mungu, maisha yetu yalikuwa yana ukiwa, bila umbo.
Tumejaribu kutafuta umbo pande na huku kupitia kazi za mikono yetu, lakini hatukuweza, kwa sababu hatungeliweza kujipatia umbo sisi binafsi, na maisha yetu yamekuwa utupu bila kitu. Lakini Roho Mtakatifu akaja akatupa umbo, tukampokea na tukasema kuanzia leo sasa Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Na kazi ya huyu ruha, ya huyu Roho, akatupa form, akatupa umbo na akatujaza. Kwa hivyo Biblia inatufundisha mambo mawili kuhusu kazi ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anatupa umbo maishani mwetu na anatupa na anatujaza mahali ambapo palikuwa ukame ndani ya maisha yetu. Maombi yangu na nia yangu ni kwamba tuielewe maneno ya Mungu ili yaweze kutubadilisha. Na wewe ambaye unayenisikia siku ya leo, kama haujaweka imani yako ndani ya Kristo, ujue ya kwamba maisha yako yanaukiwa, haina umbo, na unaweza ukakuwa na pesa na ukawa tajiri, lakini ujue kwamba bila Kristo, bila huu Roho Mtakatifu ndani yako, maisha yako hayana umbo na yana utupu, yako void. Kwa hivyo kama unanisikia na hujaweka imani yako ndani ya Kristo, leo ni siku yako. Umwambie Mungu, Mungu nisaidie kupitia Roho yako Mtakatifu, anijaze, anipe maumbile mapya, anipe umbo wa maisha na anijaze, kwa sababu maisha yangu yana utupu.